Sad news about Sharon Atieno, known as Nicole. She was just 19 years old na amekuwa akiishi pale Kiambu, in Kiambaa. Sharon alitoka kwa nyumba just to go and make a phone call, akaacha roommate wake pale and the roommate after kukaakaa akaona Sharon harudi, akaamua kumpigia simu, hakumshika and yani roommate hakusense kitu or hakusense any danger. So the following day akapiga simu kazini just to ask maybe kama Sharon amefika kazini, but akaambiwa hajafika pale and that's when she raised an alarm na kutoka hapo wakaanza kutafuta Sharon. That was date 7, ndio date 7 ndio alitoka kwa nyumba. Date 8 wakaenda wakaripot and kuanza kumtafuta hiyo hiyo siku tu date 8 ndio walienda na wakapata Sharon kama ameuliwa vibaya sana na kutupwa in a banana plantation. Sharon alikuwa amekatwa kwa shingo, anasema ni kama alikuwa amedungwa na kisu, alafu hiyo kisu venye ilimdunga huyo mtu he went ahead, yani alimdunga na akaendelea kukata shingo kabisa. Inasemekana kuwa shingo yake ilikuwa imebaki tu kidogo kichwa yote itokane. And guys, nikiangalia haya mambo, like what is really happening, and I think this is actually happening sana sana na Nairobi and Central Province sana sana haya mauaji, 'cause of late guys, wanasema in 3 months kesi zenye zimeripotiwa za watu wenye wamekufa ni 97. Kwa hivyo kila siku lazima kuuliwe mtu kama in 3 months watu wenye wameripotiwa wamekufa ni 97. That means kwa kila mwezi kila mtu ameuliwa, kwa kila siku mtu anauliwa hii Kenya. You know guys, it's so sad, it's so sad. Tukiangalia guys, like of late, like last month, yani kikuja kuisha, watu wameuliwa, especially na ni wale watu at least watu wenye wanajulikana, mm? And guys, just to see huyu msichana, she was just 19 years old, yani ni mtoto, ni mtu hata haja experience life. 19 years, huyu ni mtoto ametoka form 4 na hajakaa, yani ameuliwa hivyo guys. Hakuna mtu saizi anajua ameuliwa kwa nini. Investigation it's taking place na guys, if tujue what really happened nitakuja niwaambie, but guys, it's so sad kuona this is what really happening in our Kenya. Saizi najaribu kufikiria huyu msichana mdogo amekosea mtu nini, hmm? And I'm thinking maybe inaweza kuwa ni mapenzi, maybe it's about love, hmm? She's just very very young. Mtu kama hakupendi, just walk, enda utafute mtu mwingine, hmm? Huyu ni msichana mdogo, msichana hata hana chake. She's just very very young. Why? Mm? Mwenye alimuua saizi anatafutwa, akishikwa ataenda jail, akae tu pale. Why ruin your whole life? Ili hali mapenzi, ukitoka hapo utapata mwingine, na ukitoka utapata mwingine. You know that's how it goes guys. Sijaisikia mtu mwenye like amekaa forever ama mtu mwenye, watu wengi wako na ma exes, a lot of people wako na ma exes na wako wametoka wameenda in other very very beautiful relationship. Usijiue ama ufanye mtu kitu mbaya juu ya mapenzi, mm? You know, siku hizi I think watu wanachukulia kuana like it's yani the option, mm? Don't take it as an option tafadhali. Yani I'm just looking at this young girl Nicole, mm? Sharon, why now? Huyu ni msichana mdogo sana, why kill her, mm? It's not good, it's not fair at all. Imagine sasa we mwenye umeua, hata kama alikukosea, umemuua for sure, umemuua yeye, umempumzisha like yani life yake umeikata, yeye mwenyewe amepumzika, hata waifikiria, hata wai kuwa na stress. Wewe ndio umebaki, stress itakuua, wewe ndio utabaki ukisumbuka. Yani killing it's not an option. Na guys, nasemanga, if you want to make someone suffer or have pain, si kumuua. Hiyo haiwezi mhurt, haiwezi mhurt hata kidogo. Watu wenye utahurt ni watu wenye wamebaki, okay? Au ndio watu wenye utakuwa una punish.
But yeye mwenyewe hutakuwa umempunish, utakuwa yani hata utakuwa umefanya vizuri tena sana, ha? To make her life shorter, Kumpunguzia stress. Saizi ni mahali yuko, hafikirii kuamka kufanya kazi, hafikirii alikuwa na boyfriend, hafikirii takataka zote za hii dunia. She's not thinking anymore. Umempumzisha yani, Zile stress zote umempunguzia, okay? Lakini wewe umebaki. Kitu ya kwanza, mwenye aliua Sharon saizi ataenda jail, atafungwa, okay? Kabla afungwe, ile kusuffer yenye atakuwa amesuffer, yeye ametoroka, ametoka huku, ameenda maybe kwa ushago akijaribu kujificha, na hata akijificha aje hii Kenya atakuja tu kupatikana, atakuja tu kushikwa, na mahali ataenda. Achani niwaambie, kwa hii dunia I know hakuna, sijawahi ua, but I know hakuna kitu yenye inaweza tesa mtu kama kuua mtu. Huwezi pata amani ukijua, cause you know, hiyo I think ndio inakuanga dhambi kubwa sana. Hiyo ndio dhambi kubwa sana mtu anaweza fanya, okay? Na that's why nasema hakuna kitu yenye inaweza sumbua mtu kwa hii dunia kama kuua mtu. You will always be guilty. Ila kitu yenye ulifanya pale kumwaga hiyo damu haitawahi kukutoka, itaishi kukusumbua milele. Na kama umeua huo, utakuja kuua mtu mwingine. That means that spirit itakuwa kila wakati inakukimbiza. The spirit of the person you have killed itaishi kukusumbua kwa life yako yote, okay? Utakaa tu ukikumbuka, na niliua, nilifanya, yani unasikia tu vibaya, So killing, it's not an option. Mimi nasemanga, if you want to make your ex suffer, okay, it's the progress, my friend. Hey, kuwa na progress, huyo ex wako atasuffer, yani atakuwa tu anakuangalia tu hivi na sudo, atakuwa tu anakuangalia hivi, Hey, enda Dubai, work hard, enda Dubai, enda upige picha kwa beach, enda upige nyumba picha hata kama ni kwa nyumba ya wenyewe, atasuffer, atasikia uchungu. Lakini kumuua hakuna kitu yani ati utanini utakuwa umefanya ya maana sana. Hakuna, hata si kitu ya maana, huta make a suffer hata kidogo. Make someone suffer with your progress. Progress, work hard to make them suffer. Okay? Let them see you shining. Acha wakuone una shine. Jitume. Usishughulike na wao, waache. Watu wengine wanataka tu wakuwe tu wanakuona, muachane na wakuwe tu wanakuona kwa maisha yako yao. Enda na nasemanga like, acheni niwaambie, like ladies, I always tell you, unaona kama umeachana na mwanaume, Kama umeachana na mwanaume, work hard, okay? Jipondoe, make sure yani uko smart, okay? Na nakwambia ukikuwa hivyo, you will be so happy. You will be so happy cause hata utakuwa unaona mtu mwenye ulikuwa na yeye ni takataka, utakuwa unamuona ni useless, cause maisha yako itaenda juu. Work hard. Kula pesa yako. Na wasichana acheni tujifunze to eat our sweat. You know that is the best feeling. Yani ukikuwa na pesa zako, huh? Like you know, niko na pesa yangu, I have my 20K, eh? Mnasemanga 20 Gs in my account. You know that is the happiest thing. Lakini hii pesa ya kukula kula za wanaume ndio unaona mnasumbuana na wao huku nje. Anyway guys, acheni niwaachie hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye.